Asante wapenzi watazamaji wa Mbuyi Class, na leo class yetu naanzia pale tulikoishia programu yetu iliyopita, na tulikoishia tulikuwa naelezea ribbon ya home, na kikubwa tulikuwa naelezea kuanza kuziangalia menu moja baada ya nyingine, na menu tulikuwa tunaanza nayo ilikuwa inaitwa clipboard. Kwa hiyo tutaenda kuiangalia clipboard, but msisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata video mpya za kozi na kutoka, na kubonyeza kuiclick alama ya kengele kupata notification au kupata ujumbe tu pale video itakapowekwa na wewe wa kwanza kuipata na kuendelea. Vile unaweza ukashare na kulike ili uweze kuwasaidia wana wenzako. Wanasema kizuri share na wenzio. Kwa hiyo ukishare na wenzio, na wenzio wanaweza kupata hilo darasa. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja na kuanza hiyo kozi yetu. Tunaingia kwenye menu inaitwa clipboard. Kwenye menu ya clipboard kuna tools nne. Tools ya kwanza inaitwa cut, tools ya pili inaitwa copy, tools ya tatu inaitwa paint, mini format painter, na tools ya nne yenyewe inaitwa paste. Kwa hiyo tutaenda kuiangalia moja badala ya nyingine. Okay. Kwa hiyo na minimize na maximize kutengeneza page mbili hapa. Tengeneza page ya kwanza ambayo ni mama na page ya pili ambayo kama inavyoonekana. Kwa hiyo tukianza na ya kwanza inaitwa copy, cut. Kuna page mbili hapa, moja ni plain page ambayo haina kitu chochote, nyingine na vitu vingi tu. Kwa hiyo nikianza na cut. Cut ni kuhamisha, kulitoa neno sehemu lililokuwepo na kulihamisha sehemu nyingine pale lilikokuwepo lisionekane, ndio cut. Kwa hiyo na highlight neno for February na recopy. So samahani, kulikuwa na neno January hapa, kwa nirudishe na highlight neno January. Kwa highlight ni kuwekea kivuli, kama unavyoona hapa nimewekea kivuli hilo neno. Kwa kuwekea kivuli kwenye kompyuta ni sawa sawa umeselect. Hauwezi ukafanya kitu chochote hapa bila kuchagua zoom la kwanza highlight, maana kuna maneno mengi sana. Je, unachotaka kukifanya hapa kinahusu kitu gani? Kwa hiyo mimi nime highlight alafu then na click cut. Kwa hiyo baada ya kucut naenda kwenye location na kutaka kuliweka na click alafu na click paste. Kwa hiyo neno Januari limehama kutoka peji ya kwanza na kuhamia peji ya pili. Japo nimelihamisha, inaonyesha bado ina kivuli, kwa hiyo naweza nikaendelea ku click paste paste na neno Januari kivuli chake kikawepo, lakini original halipo tena kwenye location iliyokuwepo. Sasa tuangalie copy. Kazi ya copy ni nini? Kwa hiyo kama kawaida zoezi letu la kwanza lazima u highlight. Na highlight neno April alafu then na click copy. Nikisha click copy naenda kwenye location nataka kuweka na click paste. Kwa hiyo unaona April original ipo na kivuli kipo April, na bado kuna vivuli vingine vingi unaweza ukaviweka na ukiendelea vikatokeza hapo, sawa. Kwa hiyo April original ipo na vivuli vyake vipo. Kwa hiyo tofauti kati ya copy na cut kwamba copy inaacha kivuli, inaacha original kivuli inaondoka nayo, lakini cut haiachi kivuli, vyote vinaondoka. Ya mwisho mia tatu inaelezea paste. Paste ni kuweka. Kwa tulivyotumia cut tumetumia paste, na tulivyotumia copy tukatumia paste. Sasa twende tukaangalia mwisho, hii inaitwa format painter. Kazi ya format painter ni nini? Kazi ya format painter, kwanza tukizungumzia neno format. Neno format kwenye programu hizi Microsoft Word, PowerPoint ni ile hali ya kubadilisha appearance ya character. Ili neno kabla hatujaanza kuweka vitu chochote ilikuwa inaonekana hivi tulivyoliandika tu, hii ndio original ya hilo neno. Kwa kitendo cha kubadilisha rangi hiyo neno umeformat, kitendo cha kuweka wino mwingi kwenye hilo neno umeformat, kitendo cha kumtafuta mwandishi mzuri ili umbadilishe kwenye hilo neno umeformat, kitendo cha kuongeza size umeformat. Kwa hiyo format ni ile hali ya kubadilisha appearance ya character, muonekano wa character yako. Sasa nataka kucopy huu muonekano uje Januari ionekane hivi hivi. Sasa sitaki kuanza kufuatilia alienda sijui aliongeza alimweka mwandishi sijui nani, aliweka size. Nasema kwa nini nisikikopi tu kilichokuwepo huko? Kwa hiyo na highlight, then na click format painter, then naenda ku highlight sehemu na kutaka mimi. Kwa hiyo hii ndio nataka, sorry, na highlight na click format painter, naenda kwenye location ambayo nataka niweke, na highlight ile neno langu ambalo nataka lifanane. Kwa hiyo nime paint Format nimekopi muonekano tu, sijakopi hilo neno lenyewe. Kwa kazi ya format painter ni kukopi muonekano. Nawakumbusha tena, tusisahau kusubscribe, kubonyeza button ya subscribe na hiyo alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification au taarifa pale tu tunaposhare video zetu zingine. Kwa hiyo video inayofuata ni font. Asante sana na karibu.